Mwanaume amewashika hajalipa school fees. Walilipiwa school fees. Na wale wanaona kama naongea uongo, wale wanaona kama naongea uongo, waende hiyo shule inaitwa Wood Creek. Wood Creek International School. Waulize kama watoto walikuwa wamefukuzwa. Watoto wamefukuzwa 3 weeks, wamekaa kwa nyumba baada ya social media kupiga kelele, baada ya msichana mmoja ako UK anaitwa Shiro Stewart alipoanza kupiga kelele, maana mimi sikuwa saa kuongea, alipoanza kupiga kelele, hawa watoto wakalipiwa shule na serikali. Deputy President wa Kenya ndiye alilipa 400,000. Mimi sasa kulipiwa school fees, nataka watoto wangu nitajilipia school fees.
Hello guys, is your girl hii na tuko maeneo fulani. So guys, watu wangu wa nguvu, leo hii chai ni moto, chai ni fresh, ndio imetoka kwa jiko sasa hivi. Sasa watu wangu, juzi tumeweza kuona kuna history ya Tash na ni Shiro ama ni Shiku ya Shiku, sijui ni Shiro ama ni Shiku na nini huyu msichana wa Kanyari anaitwa Sky. Kuna chai tulikunywa juzi lakini ikapoa. Kuna huyo msichana akajitokeza kwa mtandao na akaweza kusema hizo vitu Shiro anaongea ni za uongo. Lakini leo hii watu wangu, moto umewaka pale kanisani kwa Pastor Kanyari. So watu wangu wa nguvu, Pastor Kanyari ameweza kuongea na uchungu sana, na ni ukweli watu wengi after Betty Bayo amekufa, watu wengi waliongea na familia nani ya Beti, ya Beki walikuwa wanakataa ni Beti ya familia ya Beti walikuwa wanakataa wale watoto wakae kwa Tash, lakini Tash alilazimisha wale watoto kukaa na wao. Yani Tash ni, yani guys, watu wangu, Tash ni chiwawa kabisa. Acha nikunywe maji niwape story. So watu wangu wa nguvu, Tash, kabla Betty aage dunia, Tash alikuwa anatesa yule mwanamke, alikuwa amemtandika na walikuwa wameachana miezi 3. Lakini after alisikia bibi yake ameaga, nini ex-wife ameaga, alirudi kwa ile familia kwa sababu alijua kuna pesa inachangwa, pesa ya matanga. Lakini after kurudi tuliona waliweza kushirikiana na watoto, wakapumzisha nini? Wakapumzisha Beti. So after Betty amepumzishwa, story ikakuwa mingi, familia ya Betty ikaleta shida, walikuwa wanataka wale watoto wakae na baba yao ama waende kukaa na auntie ya nani, sister ya Betty. Lakini yule mwanaume alikatalia wale watoto. Yani kitu ya kushangaza ni Tash haezi kufanya kazi, yeye anategemea pesa ya yule msichana, anategemea pesa ya Sky. Sky anafanya kazi, Tash anachukua ile pesa. Juzi tuliona Shiro aliweza kusema kwa mtandao eti Tash amekatalia pesa yule msichana, na yule msichana akihitaji pesa yake anaambiwa akifika 18 years ndio atapewa ile pesa. Lakini leo hii tumeona Pastor Kanyari ameongea na uchungu sana. Ameongea vitu zingine alikuwa amezificha, alikuwa amenyamazia. Kumbe watoto wa Betty walifukuzwa shule wakakaa 3 months, wakakaa miezi 3 kwa nini, wiki tatu, sorry, wiki 3 kwa nyumba kama hawajalipiwa school fees. So huyu mwanaume yeye ako hapo kwa sababu ya pesa ya Betty yenye nini, huyu mtoto wa Betty hanaani huku kwa mtandao. Tunajua Betty alikuwa na channel yake ya YouTube, alikuwa na Facebook na zote zinalipanga, alikuwa na TikTok. Huyu msichana the same, zote zinalipa na wanapata nini, advert. So wakipata advert, ile pesa yule mwanaume ndiye anachukua. Pastor Kanyari akituma pesa, akitumia watoto wake pesa ya matumizi, yule mwanaume ako hapo anakula, yani haezi saidia wale watoto. So kitu ya kushangaza ni kwa nini anakatalia damu sio yake? Kwa nini anakatalia watoto sio wake? Hao watoto alikuwa ameoa mama yake na hao watoto, na baba ya hao watoto ako hai, baba ya hao watoto hajawahi kataa watoto.
Baba ya hao watoto ako na pesa, yeye ndiye anatunza watoto wake, lakini Chiwawa amekatalia watoto kwa sababu anajua ana benefit, yani ana benefit kupitia wale watoto. So watu wangu, mambo imewaka pale kwa Pastor Kanyari. Kanyari ameongea na uchungu sana, akasema yeye anataka watoto wake, yani ile ni damu yake, eh? Achani niwaambie, damu ni zito kuliko maji. Kama mwanaume hajakataa mtoto, yani Kanyari amekuwa kwa life ya hao watoto tangu wakuwe wadogo. Yeye ndiye amekuwa akiwalipia school fees, Betty akiwa ameolewa, yeye ndiye amekuwa akiwabuyia manguo, amekuwa akiwalipia trips nini vitu zote, yeye ndiye amekuwa akigharamikia. Lakini Chiwawa aliamua kukatalia wale watoto ndio haeze kubenefit kwa wale watoto. So watu wangu wa nguvu, mambo imewaka moto. Leo naongea na haraka kwa sababu mambo imewaka moto. Kanyari amesema anataka watoto wake. Watoto walilipiwa after wamefukuzwa shule wiki 3 wakakaa kwa nyumba, kumbe walilipiwa na Kithure 400,000. Unajua sasa yule mwanaume aliogopa kuambia Kanyari eti oh, watoto wamefukuzwa shule. Sasa yeye amekatalia watoto. Amekatalia watoto na badala walipie school fees awasimamie kwa bill zote, yeye hataki majukumu ya wale watoto. Yeye anataka kubenefit kupitia wale watoto. Wale watoto wakifanyiwa shopping, yeye anachukua pesa. Wale watoto wakifanya hizi vitu wanafanya huku online, wakiact, wakidance, wakifanya advert, anataka afaidike, haeke ile pesa kwa mfuko. Saa hii ukimuuliza, saa hii tu uulize Sky ile nini, juzi amekuja akatuambia eti pesa yake inaingianga kwa account. Nini, umuulize pesa yenye iko kwa account hawezi kuambia kwa sababu ame nini, like ni kama ameshikiwa kamuti na huyu Tash. Watu wangu, Tash ni kama anawashikia kamuti, kwa sababu kwa nini ukatalie watoto sio wako na baba yao ako hai, hajawahi kataa wale watoto, amekuwa akiwasupport, anawapenda. Kanyari anapenda watoto wake, hajawahi wachukia watoto wake kabisa. Amewasaidia mamake akiwa hai, amekuwa akimeet na wao mama yao akiwa hai, so afai kunyimwa wale watoto. Tash alienda akaambia wale watoto ile nyumba mmebaiwa ya 90 million huko sijui ni Kileleshwa ama ni Karen, nini Runda, msijaribu kuenda kwa ile nyumba eti mtatolewa kafara. Jamani, surely watu wangu, yani ni kubaya. Yani Chiwawa yeye hataki kufanya tu kazi, yeye anataka tu kubenefit kwa hao watoto, kwa sababu anajua akiwa na wale watoto watatumiwa pesa, watafanya hii kazi nani Sky anafanya huku online. Online inalipa, media inalipanga vizuri sana. Facebook inalipa, YouTube inalipa. Huyu msichana design yenye anafanya, TikTok pia inalipa. Akipata nini zile gifters, hizo zote ni pesa. Advert analipwa pesa mzuri. So yeye Chiwawa anataka kukatalia ile pesa. Amekatalia na wale watoto ndio benefit kwa ile pesa ya yule mtoto. Pastor Kanyari akiwafanyia shopping, akiwapea pesa, kwa sababu lazima awapee pesa ya matumizi, akishawafanyia shopping lazima awapee pesa ya matumizi. Lazima alipe mfanyikazi. Yeye sasa anataka tu kunini kusaidiwa tu. Yaani anataka kulelewa na mwanaume mwingine. Haezi lea wale watoto na anataka kukaa na wao. Bana ni mbaya. So guys, mambo imewaka moto pale kwa Pastor Kanyari. Yeye amekasirika na akasema anataka watoto wake. Yeye hajashindwa na kulea watoto wake. Na hajawahi kataa watoto wake. Hajawahi wakataa. Sasa yeye anashangaa sana, alishangaa sana kuona watoto wake wanakaa wiki 3 kwa nyumba, hawajalipiwa school fees. Kithure ndiye alilipa ile school fees. Yaani Tash mwanaume mzima, Chiwawa mzima, haezi lipia wale watoto nini school fees. Yeye anataka vya bure. Anataka kubenefit kupitia wale watoto. Watu wangu ni sawa, mimi sina lawyer, lakini mambo kuko hivyo. Pastor Kanyari ameongea, yeye ni mwenyewe ndiye ameongea kwa kanisa yake. Nitawawekea hiyo video muione.
Chiwawa hataki kufanya kazi, hataki kusaidia watoto, anakatalia watoto, hataki watoto waongee na baba yao, hataki watoto waongee na shoshi yao saidi ya mama yao. Hataki, amekatalia wale watoto kabisa, amewafunga, yani amebrainwash wale watoto, eh? Yani wale watoto hakuna mtu mwingine wanaweza sikia, wanasikia tu yule jamaa. Na ni vibaya sana. Imagine, nataka tu kuongea kitu moja. Huyu msichana huyu Sky ni mtoto mkubwa, ni msichana mkubwa. Na yule msichana nataka ichunguzwe vizuri, ichunguzwe vizuri nini inaendelea kati ya Tash na Sky, kwa sababu mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa nini anakatalia wale watoto? Wale watoto si watoto wadogo eti wa nini, eti wakifanyiwa kitu baya hawawezi sema. Kwa nini wasiseme wananyanyaswa? Mbona wanamtetea Tash? Hiyo ndio maswali sahihi watu wengi wanajiuliza, na hiyo tunaingoja tu ikuje tu itufikie tu huku online, kwa sababu wao ndio walituletea chai, so lazima tuilete pia, tuimwage, tuikunywe vizuri, tuisikizie vile inaonja. Hii chai bana, hii chai ni kali. So Kanyari sahii tunaongea, Kanyari amekasirika vibaya sana. Amekasirika, anataka watoto wake, hajashindwa kulea watoto wake, analipianga watoto wake school fees, anawabuyia nguo, anawabuyia food, amewanunulia nyumba ya 90 million. Lakini ile nyumba wakaambiwa oh, wasiende huko, watatolewa kafara. Na ni vibaya sana kutenganisha watoto na baba yao kama baba yao hajakataa wale watoto. Unajua mtoto anatenganishwa na baba yake kwa sababu yule baba yake hamtaki, lakini kama huyu baba anamtaka, anamlea, anamsaidia vizuri, anampea haki yake kama babake, kwa nini unyime baba kuona wale watoto? Na huyu mwenye hata anawanyima si baba yao, si baba yao, ni step dad. Yani step dad ananyima kuona, ananyima wale watoto kuongea na baba yao mzazi, anawaambia wewe mtatolewa kafara. Guys, fikirieni sana. Mi nawachia hapo. Comment hapo kwa comment section utoe maoni yako. Hii story unaiona aje? Kwa sababu mambo ni mengi, masaa ndio machache. Nasikia kahoma kamenishika. Acheni nikimbie nitafute ndimu. Tupatane tena kwa next video. Bye bye guys, nawapenda.